Ni hali halisi. Tuanze na bao la kwanza la Namungo FC, la pili na la pili la Namungo FC na la pili kwa Simba Wekundu wa Msimbazi. Jojob, karibu.
Nadhani Simba walikuwa wanataka kufanya zonal marking, sijui kwenye ile kona ambayo imezaa goli, nimeshindwa kuelewa. Kuna wengine walikuwa wamekaa na kama vile wanafanya zonal marking, wengine kama wanafanya man to man marking. Lakini at the end of the day imempa free space Jacob Masawe kwenda kuattack ile near post na ndio goli lilipotokea. Tunasema ni sio kitu kizuri sana mtu anaenda kupiga kichwa kwenye near post, yani akiwa free tena. Ukiangalia mtu ambaye alikuwa anataka kwenda kumfanyia marking alichelewa. Movement ya Jacob Masawe kidogo kama alikuwa ametokea nyuma, kwa alikuwa yeye alienda kuattack mpira, sio kama alikuwa amefika pale na akausubiri mpira. Aliuattack mpira. Kona ya Shiza Kichuya kama isingekutana na Jacob Masawe pale mwanzo tungesema ilikuwa ni poor kona. Lakini whether kama umeifanyia kazi kwenye training, kama kulikuwa na any signal ya kuonyeshana kwamba naenda kwenye near post kona au namna gani, lakini mimi binafsi nitasema it was perfect executed. Yani ukiangalia namna ile kona ilivyopigwa kwenye near post, Jacob Masawe kichwa chake pia kilimpa no chance Aishi Manula, kwa sababu kona ilipigwa kwa nguvu na Jacob Masawe hakuhitaji kutumia nguvu kubwa kupiga kichwa ule mpira ili umshinde Manula. Alihitaji kuweka tu direction kwa sababu tayari mpira ulikuwa umekuja na kasi kubwa. Kwa ile direction aliyoipa na kasi ya pale kwa pale na Aishi ilikuwa ngumu sana kwa yeye kucheza. Yaani lawama zangu au tuseme kwa jicho langu makosa bado yanabaki kwa defenders ambao walitakiwa wamfanyie man marking, sio tu Jacob Masawe peke yake. Mimi huwaga napenda watu wakifanya man marking kwenye set pieces kama vile inapokuja kwenye kona, fanya man marking, usifanye zonal marking, kwa sababu kuna muda mnaweza mkaingia kwenye confusion ambayo ikasababisha mtu akaenda kucheza free header. Ukifanya man marking, maana yake unajua kila mmoja na mtu wake. Kwa mfano kwa goli kama lile, bado huwezi kujua Jacob Masawe alikuwa anakabwa na mtu gani hasa. So huwezi kujua kama labda huyu mtu alikuwa amekabidhiwa labda Mohamed Hussein. Mohamed Hussein alikuwa kakaa kwenye mwamba kuanzia mwanzo, lakini alikuwa kakabidhiwa nani? Onyango, kakabidhiwa nani? Inonga, kakabidhiwa nani? Yani hujui ni nani kakabidhiwa. Kwa hiyo ndio maana anasema kuna muda kuna elimu inabidi itoke kwenye swala la set pieces, namna ya kudefend. Sio tu kuweka namba ya watu kwenye box, lakini mna defend your set piece katika mtindo upi? Zonal marking, man marking au mixture.
Sawa sawa, hiyo tutakuja hapo kuweka taswira zaidi. Asante sana Wasafi Beti, mkwanja kila beti.
Kila bet.
Wasafi FM. Breakpoint imeletwa kwako.
Lakini hapo hapo ukiona unazungumzia bao la kwanza la Namungo FC, nataka uzungumzie pia bao la pili la Namungo FC, mazingira ya bao la kwanza na mazingira ya bao la pili, yote ni mipira ya juu.
Na magoli yote mawili yametokana na kitu kama hicho. La kwanza ndio tunasema ilikuwa kona, ile ilikuwa ni general kwa sababu watu wote mko kwenye box na mmeshindwa kulinda hicho kitu.
Ndio.
Lakini bao la pili kulikuwa na uzembe tunasema kuanzia kwa mabeki wa kati. Ukiangalia Lusajo anaenda kucollect ule mpira ambao ulikuwa unaonekana umepotea pembeni, anarudisha tena cross within. Sasa nani alikuwa moja kati ya wale ma center backs alitakiwa awe anacheza na Obrey Chirwa kwa sababu ndo central striker na yuko katika nafasi ambayo ni hatarishi. Sasa ni beki gani anatoka au anasema kwamba mimi na Mark Chirwa, kwa sababu ukiangalia ule mpira ulikuwa ni 3 against 1. Kwenye box kulikuwa na Chirwa, lakini kulikuwa na Onyango, kulikuwa na Mohamed Hussein, kulikuwa na Inonga kama sijakosea.
Yeah, yes, sahi, uko sahihi.
Kwa hiyo kulikuwa na watu watatu, 3 against 1. Ma center back wote wamejikaba, kwa maana kwamba Inonga yuko mbele, anayemfuatia nyuma yake ni Onyango, alafu Onyango kamruhusu Chirwa kukaa nyuma ya mgongo wake. Kwa hiyo ni kama naye vile alikuwa hayuko aware na position ambayo Chirwa yupo. Mtu pekee ambaye alikuwa anamuona Chirwa alipo ni Mohamed Hussein. Na Mohamed Hussein naye kama umemwangalia hakusense kama kuna danger kwenye uwepo wa Chirwa pale. Akawa anajaribu kuangalia cross inatokea wapi badala ya kumsogelea kwanza mtu ambaye kama cross ikija ndiye hatarishi.
Ndio.
Ukiangalia vizuri marudio utaona Mohamed Hussein anahangaika kuangalia cross itatokea kuja upande gani, kwa sababu hajui kama Relian Lusajo hajaenda kwenye byline, kaamua kurudi ndani ili aweze kupiga cross kupitia mguu wake wenye nguvu, mguu wa kulia, strong foot yake. Kwa naye anajaribu kuangalia mpira unatokea wapi, kashindwa ku close the gap ambayo alitakiwa amsogelee Chirwa. By the time anakuja kusense kama mpira tayari unakuja huko hewani, Anachelewa kwenda kuclose kwa Chirwa. Lakini kabla ya kumlaumu Mohamed Hussein kuchelewa kuclose kwa Chirwa, kwanza tunaanza kwa center backs ambao waliruhusu Chirwa akae aziangalie namba zao mgongoni. Unajua as a striker ukimruhusu kwamba anasoma namba yako mgongoni na wewe manake hauko aware na position yake, anaweza akafanya aina mbili za movements. Anaweza akakaa nyuma ya mgongo wako akafanya movements nyuma aki anticipate kama mpira ukikupita, akapitalize kama kile ambacho amekifanya Chirwa. La, anaweza akaamua kuja kukati, yani kukatizia mpira mbele yako. Kwa maana kwamba umempa option ya yeye kufanya movement zote. Sasa kilichokuja kutokea, Chirwa alianticipate kwamba labda mpira huu unaweza ukaja nyuma ya. Kwa Lusajo naye tuseme aliweka quality cross. Ndio sababu umemfikia. Angekuwa ameweka poor cross maana yake ingekuwa imeishia either kwa Inonga, either kwa Onyango, na isingemfikia Chirwa ambaye aliamua kukaa nyuma ya mabeki wote wawili wa katikati.
Na ili goli la Chirwa leo halina tofauti sana na bao lile la Jwaneng Galaxy. I think goli la tatu kitu kama hicho. Ilipigwa kula afu jamaa akaja tena nyuma ya huyu Shabalala kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kwenye nakumbuka alipiga yes, alipiga kwenye mwamba wa mwisho huko, ilipigwa cross kutokea upande kama ule ule, jamaa akaja kumaliza kwenye mwamba wa mwisho, ikawa bao la tatu.
Yeah. Na Simba wana shida sana na mipira ya aina hiyo.
Hawawezi kudefend set pieces,
Hili ni tatizo ambalo lipo Simba hili. Nani wa kulimaliza hili tatizo hili?
ni la muda mrefu. Msimu uliopita kama utakuwa unakumbuka, reason being ya kumsajili pia Onyango ilikuwa ni kwa sababu kwenye aerial balls Simba walikuwa na shida, walikuwa wanaonekana kati ya Wawa na Nyoni hakuna ambaye ni mzuri kwenye kucheza aerial balls.
Yeah.
Joash Onyango alikuja akapunguza kiasi matatizo yale ya zile aerial balls mpaka walivyokuja kuwa exposed mechi na Kaizer Chiefs, kama watakumbuka ile ya robo finali kule ugenini kwa zile aerial balls.
Yeah. Ndio. Ya ugenini. Ndio.
Then msimu huu akaja tena kwenye mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy, lile goli la tatu na ulisemea wewe, lakini kuna goli lile la pili ambalo lilikuwa ni la mpira wa kurusha.
Ndio.
Wako na mapungufu kama hayo. Kwenye mchezo wa leo ni magoli yote mawili wameruhusu kwa namna hiyo. So kuna namna ambayo wanapaswa kuangalia kutatua ili tatizo kama sio ugonjwa.
Nataka tuangalie baadhi ya matukio yaliyotokea katika mchezo wa leo. Hebu tuanze na ule mpira ambao umepigwa kutoka nyuma ukamkuta Obrey Chirwa afu yuko na Inonga, na mwisho wa siku likawa goli, lakini mwamuzi ameashiria kwamba Chirwa ametumia nguvu, amemsukuma Inonga. Kwako unasemaje?
Kwanza sikuwa nimeelewa tafsiri ya mwamuzi kama ilikuwa ni kumsukuma au ni offside.
Ndio.
Kwa sababu hatukuonyeshwa kibendera ametafsiri vipi na hatukujua pia hata mwamuzi ametafsiri vipi.
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia ule mpira, ile clip inakuja kuonyesha mpira umeshaanza tayari. Na pengine na ilikuja kuonyesha kwamba tayari Simba wako kwenye kushambulia. Kwa ulikuwa hujui umeanzishwa katika mtindo upi, was it offside au kulikuwa na foul kwenye ile contact ambayo alimake baina ya Chirwa na Enoch. Sasa na mashaka haiwezi kuwa offside kwa sababu alipoanzia Chirwa alikuwa yuko behind, alikuwa yuko nyuma ya Enoch Inonga.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini sometimes kuna zile offside ambazo mtu anakuwa ametoka from offside position amerudi.
Afaka, yes.
Kwa hiyo nyie mnakuja kuonyeshwa tayari mtu ni kama anatokea nyuma ila alikuwa ametoka offside. Kwa hiyo tunaitoa katika equation kwa sababu hilo possibility hivyo ipo, ila sasa kwa sababu hatujapata picha ya namna gani ilikuwa, tunatoa katika equation. Let's assume kwamba labda refa amesema ile ilikuwa ni foul kwa Inonga. Najaribu kuigeuza ile na kwamba ingekuwa ni Inonga amemtoa Chirwa vile katika njia, angeweza kuweka kama ni foul na perhaps ingeweza kuwa ni red card kwa sababu alikuwa ni mtu wa mwisho, ingeweza kuwa hivyo. It was a 50-50. Kwanza ulikuwa ni mpira 50-50. Sio Inonga ambaye alikuwa in control ya mpira wala si Chirwa ambaye alikuwa yuko in control ya mpira. Bado ukija kwenye contact yenyewe ambayo ilikuwa imefanyika, sidhani kama ilikuwa much of a contact. Nadhani Inonga anapaswa kuwa na shukrani kwamba mwamuzi ameamua kuitem ile kama foul. Lakini it was a very cheap ambayo naweza kusema labda kama alinunua. Siamini kama Inonga angefanya vile, refa angeweza kusema ni foul apate Chirwa, na pengine wewe umemzuia Chirwa pia chance ya kwenda on goal. It was a very cheap kwa sababu Inonga mwenyewe hakuwa in control of the ball na wala haikuwa push kutokea nyuma, na nadhani kulikuwa na contact yes. Lakini kusema kwamba ni foul na unamnyima mtu opportunity ya kufunga, sidhani.
Vipi kadi nyekundu ile?
Ilikuwa ni rush.
No.
Ya labda pengine ilikuwa ni kali kwa sababu ni Manyanya alikuwa, ni Manyanya.
Yeah, Hashim Manyanya.
Yes, Namungo alikuwa anataka kupiga kurusha Ile long throw ambayo inabidi mara nyingi Makame ndo mzuri kufanya ile long throw.
Kwenda kurusha.
Sasa inawezekana mwamuzi ametafsiri kwamba ni kuchelewesha kwa muda na pengine tafsiri yake imetokana na yule golikipa, kocha wa makipa wa Simba kuchukua mpira na kumpa Manyanya. Kwa hiyo by the time refari anageuka anaona yule hajaupokea mpira. Kwa hiyo kuna muda unaweza ukamwelewa mwamuzi, lakini labda naye alifanya kitu kwa haraka. Unaweza ukamwelewa kwamba kwa sababu muda ambao yeye anageuka anaona yule kocha makipa ndo katoka kumpa mpira Manyanya na hajaupokea.
Yes.
Alafu kabla hajaona kama Makame anakuja tayari kashapiga filimbi ya kwenda kumface Manyanya kwamba unapoteza muda. Kwa hiyo.